Maiti zingine zinakuja pale, zingine hazijafa ndugu. Ushirikina upo mwingi sana. Yaani kuhusu ushirikina, nimekwambia hizo changamoto zote za kazi zipo nyingi. Naweza maiti yako ikaja mpaka pale, maiti kabisa unaiona kabisa hii maiti. Wakija ndugu zake utafuta maiti hauioni. Bwana mimi nakimbiwa, mimi sitaki sipati mademu. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa mimi na kichupa bwana.
Hawakutaki kabisa.
Safi, leta habari.
Safi kwema.
Kushukuru Mungu tunaishi kama tulivyo, tunaishi kama tunavyoishia bwana anavyosema.
Wewe bwana unajulikana kwa jina gani?
Mimi naitwa Abdalla Suleiman, almaarufu anaita Kenzo.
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 Sawa, sasa bwana Dula Abdalla, umeniambia umefanya kazi monchwari na kwa muda wa miaka kadhaa. Kwanza ilikuwaje kuwaje? Yaani wewe mwenyewe ndio ulienda kuomba kazi monchwari ama ulipewa mchongo kwa namna ipi?
Bwana, story ipo hivi. Unajua katika harakati za kutafuta bwana, unasema unajitafuta huku, unajitafuta huku, unajitafuta huku, lakini kikubwa tu mambo ya riziki, yani kikubwa upate hela tu. Kwa hiyo lakini kikubwa usizulumu cha mtu bwana, usichue cha mtu. Ehe, yani kikubwa uende na serikali inavyosema au nchi uliyoishi inavyosema kwamba cha mtu usichukue, cha mtu mavi na kichwa cha mtu unakula moto. Kama inavyojulikana. Kwa hiyo bwana, mimi bwana ni katika harakati zangu bwana, nimemaliza shule form 4. Nilipomaliza shule form 4, sina mchongo, sina hivi. Nilikuwa kuna jamaa mmoja alikuwa anachukuana naye, naenda kujenga jenga, masuala kujenga jenga. Sasa unajua kujenga bwana, ikija siku ya mvua bwana, hamna tena kazi. Ushajua, mnaenda machukuana, siku nyingine posho na kwa fundi atoi posho vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona, unajua kila siku mimi kazi ya kujenga mimi naona kama inanipotezea siku. Kwa hiyo nilichokifanya sana sana nikasema bwana, mimi hapa nijiongeze. Kujiongeza kwangu kuna father yangu mmoja hivi. Yaani kama ninamuita father lakini huyo alikuwa ndugu yake bi mkubwa, kwa hiyo nilikuwa namuita kama design ya mjomba. Kimeshaweza kumuita father. Ushaona bwana. Mimi nikampigia simu siku moja. Nikamwambia bwana father, bwana mimi bwana mchongo mimi sina. Kama mchongo sina mimi natafuta mchongo kwa sababu kuna michongo chongo yangu nilikuwa naifanya lakini mimi sioni kama inaelekea itaniletea maendeleo yote kwa sababu mimi maisha yangu mwenyewe ninavyoyaona bidi niendeshe vipi bila pesa mimi siwezi kuendesha. Kutokana na mazingira yangu mimi hapo kipindi hiko nilikuwa nishafanyaje, nishapanga. Baridi mimi poshi fresh, akaniambia basi sikia kuna issue hapa moja lakini nitakupa utaiweza. Nikamwambia bwana wewe niambie kwa sababu yeye father wewe issue zake yeye anatengeneza majeneza. Yupo maeneo ya Mbagala huko. Anatengeneza tengeneza majeneza nini kwa watu wa hospitali nyingi wengi wanakuwa wanamtumia. So unajua?
Anauza majeneza.
Anakuwa anauza majeneza sasa.
Ana design vizuri kabisa ili watu wayapende wanunue.
Oya sio poa kwa sababu aliniambia kwa sababu unajua mambo ya jeneza si mbao. Kwa michezo chezo ambao mimi kwa sielewi. Akaniambia bwana kwa njoo kama vipi uje upige kazi za mbao hizi kama vipi. Nikamwambia basi fresh mjomba, lakini kama utachagua mwenyewe kazi za mbao lakini kuna mchongo mwingine umejitokeza. Nikamwambia mimi niambie mchongo upi? Bwana kuna mtu anataka ya kazi ya mortuary. Kuna hospitali moja hiyo inahitajika mtu mlinzi wa mortuary. Yaani huyo kabisa asimamia nini nini, watu wanaoingia na kutoka, marehemu wanaotoka na kuingia, wote utakuwa ndio usimamizi na kitu wewe ndio utakuwa upo pale getini au mlangoni. Basi poa, mimi nikamwambia bwana mzee, bwana hiyo kazi mimi bwana kutokana na mazingira yangu mimi sina hela na mimi bila hela huwezi kuishi mjini hapa, lazima upambanie hela. Basi kaambia poa, mimi nitaiweza, wewe mwambie fresh. Basi fresh akaniambia basi nitakupigia simu. Basi imeenda imeenda imeenda. Kapita kama wiki hivi, namsikilizia nampigia mjomba vipi? Anambia kazi usihofu mjomba wangu, kazi ipo. Ili anaika kuna mambo anaeleka sawa ili afanyaje kwa sababu mimi nishaambia, akasema nitakupigia simu wewe usihofu. Sasa jamaa utakuwa na wasiwasi bwana ipo haipo. Basi siku moja nikaitwa, kaenda pale lakini mjomba akaniuliza mara mbili mbili bwana, hii kazi bwana unaiweza? Nikamwambia mimi kazi mjomba mimi naiweza kutoka mazingira mimi si sina, kwa mimi kazi naiweza. Basi fresh. Tukaingia bwana. Tukaingia mpaka pale siku ya kwanza akasema bwana, yani unapoa sasa unajua katika kazini huwezi ukaingia tu direct nini nini, lazima utakuwa bwana maisha ya huku ulivyo nini na nini fresh. Basi siku ya kwanza kabisa hiyo bila ganzi wanasema, niseme bila ganzi. Yaani hiyo boss nani boss wa ile hospitali akasema wewe si ndo mlinzi, basi twenzetu ukaone tutembelee eneo lako la kazi. Akasema sina hata ganzi, hivi itakuwaje? Unajua mmoja jiulize mara mbili mbili bwana ndio swala. Unajua mtangazaji, ama ujiulize mara mbili mbili sio kila rahisi anavyochukulia wewe. Basi mimi
Na ukiwa unalinda mle unalala humo humo, yani unakaa nao.
yani kiufupi kwa zamu yako ya kulinda. Alafu ubaya mwanangu huwezi amini hamna shift. Huwezi amini hamna shift. Yaani cha ajabu hamna shift. Yaani ile kazi hiyo kuna sehemu kuna pale pale mortuary hospitali kuna kichumba nimetengenezewa, nimewekwa kigodoro kinini nini. Yaani mimi nitakupumzika nimeomba siji masaa mawili, si dakika masaa mawili.
Yaani ndio masaa mawili si niseme ndo nalala. Yaani mimi kama kulala nilalie pale pale, kwa hamna shift. Nikaenda nimeambiwa nikae kama miezi 3, afu tuangalie angalie, afu uje kutafutiwa mtu mwingine wa shift.
Kwa wewe unaishi nao maiti huko.
Yaani ikiwezekana hata wewe lala nao, anamaanisha hivyo. Yaani usiku ukiona kama kwenda pale kichumbani chako uelewi, wewe dozi hapa, maiti hapa, una dozi hapa.
Sasa wewe uligundua ni kwa nini maiti zinalindwa wakati tayari watu wamekufa? Yaani wanalindwa wana umuhimu gani? Yaani kitu gani, kwa nini wanalindwa, wana nini kingine?
Maiti lazima ilindwe kutokana na mazingira, kwa sababu ya ndugu na ndugu, kuna watu wanataka kuzika maiti yao, alafu maiti kumbuka wale si kama binadamu, kumbuka wale ni binadamu, hata kama umekufa wale sio kusema labda kuku labda mbwa, wale ni binadamu. Na binadamu kumbuka, binadamu lazima na utu, kuanzia kuzaliwa mpaka kufa lazima mtu akufanyie utu.
Huo ulinzi sasa ambao unawekwa hivyo madhubuti, ambapo mtu utakiwa hata hakuna shift na nini, yani wana angalizo lipo kubwa. Je, labda kuna vitu gani vya thamani wanakuwa wanavyo, ama kuna issue gani ambazo zingine zinaendelea kwa uzoefu wako kazi uliofanya?
Ujue sijui ngombe kitu kimoja. Ujue wanakufa wale sio wanakufa sio kwamba eti familia, wengine wanakufa matajiri, kuna wengine maiti imekaa sasa hivi takriban hata miezi 4 miezi 5 maiti haijawahi kuchukuliwa. Ndio hicho kinachofanyika pale, kama maiti haijawahi kuchukuliwa ndani ya miezi 4 au 3, maana yake mpaka maiti itoki hivi hivi, lazima itoke na hela. Ushaelewa? Kwa hiyo ile hela kwanza faida tunaipata moja hapo, si ndio? Kwa hiyo maiti kwa muda mwingine inakaa hadi miezi 4. Ikifika miezi 4 au miezi 5 wajaja ndugu zao, kinachofanyika pale, chukua ile maiti, wanachukuliwa site. Sijui site unajua safisha jiji hao. Au bwana hataki masiara hao.
Takataka zote.
Yaani wakwambia bwana, hujasikia kauli wanavyosema vijana kwamba bwana usiponizika atanzika hata site. Yaani watu wa jiji hasa safisha jiji nakwambiaje?
Watu wa jiji hao.
Hao wakija watafurahi. Yaani binadamu huyu muone hivi hivi. Yaani binadamu muone hivi hivi, binadamu huyu muone hivi hivi. Yaani akija kumchukua yule mtu anapozikwa zikwa ndugu yangu.
Kama mzoga.
Saa nini tena una ndugu nani atakata kulilia bwana? Pale nachukuliwa unachimbwa na chimbo kwa sababu kuna sehemu zao maalum. Chimbo anachukuliwa kama miezi 4 au miezi 5, watu wanakusanya siku moja kama pelekana 20, mnakusanya sehemu moja wote 20 mnafukiwa, hakuna kuwekwa sijui hakuna sijui msalaba, si hakuna sijui kuweka sijui ile wanavyoweka Waislamu wanaweka sijui yale mawe sijui. Oya hiyo ngoma mpale mpale. Yaani mtu anachukuliwa anawekwa nje nje, kila mtu anafanya mambo yake. Hao wanaitwa safisha jiji, city hao.
Jiji hao.
City. Siku hiyo zamu ya sita ikija mimi ndo kidogo na mzigo umepungua. Ninapokuambiaje akija sita, kwanza ana maneno mengi hao. Akija akwambia wananiambia kabisa tuoneshe wale miezi mingapi, naambia chukua huyu, chukua huyu, chukua huyu, chukua huyu, chukua huyu, peleka 30 40 beba watu tena kuja gari lao special. Gari lao nasondeka, nasondeka, nasondeka sababu si wanachelewa kwenye majokofu. Maiti yote inahifadhiwa. Yaani maiti haikai hivi hivi sema labda maiti inahifadhiwa, maiti inahifadhiwa. Ila kuna muda mwingine maiti majokofu yanakuwa yamezidiwa na watu, unajua bwana.
Yaani maiti zinakuwa nyingi.
Maiti inakuwa nyingi sana sana, tunachukua sasa mabarafu kumwekea usoni nini wapi wapi ili asifanyaje, kwa sababu mwanadamu lazima, yani mwanadamu ukifa masaa mawili machache
Siku ya kwanza sasa wewe kukaa mochwari ilikuwaje? Yaani ulikuwa umejihisi vipi? Yaani kile kilitokea?
ndio na ndo tunaenda maka tunajibu maswali maandishi ndio tunaenda sasa, unaona bwana. Kwa dakika ya mwisho baada ya pale bwana, twende eneo lako la kazi. Nikaenda mpaka eneo langu la kazi mpaka pale nilipofika pale ndio sasa mimi si najua sina ganzi sina nini, sijalewa sijafanya nini. Unajua hivi hivi mtupu macho ya mtupu mtupu hivi hivi, unajua nawe unatakiwa moyo unajua, kwa sababu wenyewe si binadamu, afu mko na binadamu wenzio, kwa lazima utakuwa na moyo. Kifika pale da mimi naogopa bwana, nikamwambia mjomba sasa, nikanamfinya mjomba. Si unajua mjomba mimi si ndio nimeenda naye bwana, ndio kaniunganisha, yeye ndio kocha. Mimi kanamfinya mjomba, ambia bila niambie bwana, we kaza, acha kuleta ushamba, acha uoga, we kaza. Kama vipi tuondoke, kama hutaki kazi tuondoke. Nikamwambia da kimjomba baba mimi nikapiga hata double kick. Nikapiga hata double kick, nikamwambia wewe acha ujinga, hii eneo la kazi uweze kufanya mambo kama hayo. Macho hivi hivi mjomba, macho wewe twende, wewe usio na wasiwasi twende. Wewe kama kazi useme mnaitaki niambie. Baidi mimi nikamwambia tuondoke. Tukaondoka mpaka pale. Anza kunionyeshia, naona huyu anamvuta sasa yule dokta. Anakuambia wewe si ndo ananipa hiyo kazi bosi wangu. Unaona huyu? Huyu ana miezi 6 huyu anatupa. Unaona huyu anamvuta. Uko jokofu hapo. Sura yake ukiangalia ndugu, oa maiti msichukulie poa jamani. Maiti sio poa. Yaani inaongea lakini mimi leo inaniuma sana. Yaani naongea lakini leo inaniuma. Yaani binadamu sisi bwana basi tunatamba tukiwa hai lakini tukishakufa hamna tena ujanja. Oh, akamvuta. Unaona huyu? Huyu bwana miezi mingapi? Unaona huyu? Kwa mwisho siku aka yaani pale pale wewe ukifa, kwa mfano ukifa unaandikwa na jina.
Wanakuwa wanaandika majina ama wanapewa namba?
Yaani unaandikwa jina lako na namba yako, kwa unakuwa unajulikana kwamba wewe mtu fulani, familia fulani, Kwa hata kija ndugu zako bwana kutaka mtu fulani.
Kwa wale wanaopata ajali ambao bado hawajulikani nini, au mtu amekufa tu ghafla sehemu anapelekwa bila ndugu,
Sasa wale bila ndugu wale kuna jinsi tunavyoweka, kuna sisi tunaita tuna kitu wanakiita, niseme sijui watanielewa, lakini kuna alama fulani tunaiweka.
kama muhuri ama.
Kama yani huo upo kama design ya muhuri, lakini akiwa una maana yake na kwa tofauti tofauti sana. Yani kwa hiyo ukisema tupae hivi tumjue, kwa hiyo tuna muhuri tunaambia blue, black nini, tunasema kama design za rangi. Mchanganyiko ya nini? Ya rangi. Ushaona bwana? Kwa ndo hivyo bwana. Kwa mwisho wa siku nikaanza kazi sasa rasmi. Nikamwambia bwana tumepewa mazingira, unajua wewe mazingira ya kazi, mshahara wa kutosha. Mshahara kidogo alhamdulillah, kwa kipindi kile mshahara kidogo ilikuwa afadhali kwa sababu kazi ninayofanya na ule mshahara na mimi ndo nilipotoka sio mbaya, nikiwa napata chochote kitu, kwa sababu ukija kuangalia unapata kutokana na nini? Unajua kuna posho pale, kuna mtu anakuja bwana anataka kutoa ndugu yake, hataki hata kumuona ndugu yake. Bwana mimi sitaki kumuona bwana, mimi kavipi kanitolee nini na nini. Mimi naambia bwana mimi sio hiyo, sio kazi yangu, masuala ya kutoa toa mimi sio kazi yangu, kumbeba sio kazi yangu. Mimi kazi yangu bwana kulinda. Kwa hapa masuala ya kutoa toa mimi nataka hela. Kwa nashangaa viposho 10,000, mtu kaniachia 15,000, mtu katahitaji sana, alafu mtu kabisa na uwezo nini hata laki pale naachiwa. Basi poa bwana ta nje nje kabidhiwa pale. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaanza sasa kazi sasa. Kazi bwana ile pale, kazi bwana ina changamoto yake. Changamoto yake ya kwanza kabisa, bila kulewa utoboi. Yaani mimi naambiwa mimi naona ganzi nilikuwa nashikwa na ganzi. Yaani kila siku niko kazi yangu ni kulewa. Yaani kila siku nalewa kwa sababu kichwa hivi hivi cha kikavu uwezi. Alafu na maiti zingine zinakuja pale, zingine hazijafa ndugu. Yaani kuna walewezi wale wanapigwa hawajafa, wanaona kama washakufa na daktari anatoa anapima labda si kazimia huko, shangaa anaitwa pale. Ghafla nashangaa mtu kakohoa. Sasa uwe kumpekechua mpaka uje kumpata yeye aliokohoa kumjua. Oya. Unazipekechua zile maiti mpaka kama akili, mpaka akili inakaa sawa.
Ulikutana na mtu ambaye hajafa afu amewekwa humo na ilikuwaje? Ulimtoa ama ulimmalizia? Maana wengine wanasema wanawamalizia huko ili kesi isiendelee.
Sasa kama mwizi unamfanyaje sasa? Mwizi unaua pale pale kwa sababu ule mwizi hana faida. Mwizi pale pale unammenyia.
Masuala ya kishirikina haya, hizo stories zipo kwamba kuna namna ambavyo washirikina wanadili na maiti.
Yaani sio, afu tuelewane hapo kumalizia, sio kwamba unamuua wewe au mui wewe. Wewe unamwacha hapo hapo kwa sababu sikazi baki kidogo. Unamwacha tu.
Yaani haumpi msaada.
Usimshada wote sababu muda mwingine naweza simuone. Muda mwingine nini kwa unaacha nayo. Unafanya kazi ile kuleta pale. Ushaona bwana, unafanya kazi ile kuleta pale.
Ushirikina unaingiaje hapo katika namna gani hizi?
Ushirikina upo mwingi sana. Yaani kuhusu ushirikina nimekwambia hizo changamoto zote za kazi zipo nyingi. Kuna ushirikina. Ushirikina unatokana na nini unajua? Ushirikina unaweza maiti yako ikaja mpaka pale, maiti kabisa unaiona kabisa hii maiti. Wakija ndugu zake utafuta maiti hauioni. Yaani kuna kiza kimoja hivi kama ilishanitokea kama vitatu. Mtu anakwambiaje? Wakija watu walikuja kuleta maiti, si ndio bwana? Weta paka pale paka maiti mpaka pale. Watu fe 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 wakachukua ile mwisho wa siku kwa kipindi cha kuzika nini, wanaenda kuzika kwa sababu chukua maiti yao. Kwenye mpaka pale wakaja na wazee watatu. Wale wazee wanasemaje? Hii sio maiti, tupeni maiti yetu, huu ni mgomba.
Na watu wanaona kabisa huyu binadamu, mtu huyu hapa.
Watu wa wazee, hii si huu mtu jamani, huu ni mgomba. Sasa mgomba vipi? Kwa kuona una mgomba, sisi tuna binadamu?
Binadamu.
Tuna binadamu. Kwa mwisho wa siku pale mpaka hamna, unajua serikali yetu amini katika uchawi, kwa tukamwambia bwana sisi hatuelewi. Sisi mtu tunamjua mtu tunambeba tunakupelekea. Basi ndio mambo yenyewe ya shirikina. Kuna muda kipindi kingine unaweza kama maiti ukaleta mpaka ikaja mpaka pale. Cha ajabu. Huwezi amini. Shangaa maiti uikuti. Ushaichukua. Alafu maiti kumbuka wachawi wengi sana wanakujaga. Na nakwambia lazima kichwa chako kidogo kikae.
Kama mauzauza ya kuona wachawi ushawahi kuwaonaga?
Mara kibao maisha kubebwa. Hiyo chukua hiyo.
Ulibebwa na wachawi?
Nilibebwa na wachawi.
Ulibebwaje?
Ndio nasikiliza. Mimi nimelala. Yaani katika kulinda mimi nika nimepata usingizi, nika nimelala. Kulala nimeamka kabisa. Yaani naona mimi nimelala pale mortuary, lakini siku naamka nipo zangu wapi? Chumbani. Alafu ndoto niliota sasa. Ndoto niliota mimi, yani mimi nakimbia angani. Sasa unajua mapicha Krish yale.
Na paa. So jamaa mapicha Krish yale. Yani mimi nipo, yani mimi silali nakwambia, yani muda wote mimi natembea naiona kabisa, sababu maeneo tunayofanya kazi maeneo ya vijijini kidogo ilikuwa ni design fulani kama nje kidogo na jiji la Dar es Salaam. Ushaona? Kwa nilikuwa na muda mwingine natembea naenda Kariakoo, Jangwani naiona ile pale Msimbazi, wapi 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 wapi. Yaani nasambaa sambaa tu. Yaani sikio kutwa nzima nakwambia mimi mtu wa kupaa.
Au ni pombe ulizokuwa unakunywa, unasema
Pombe wapi? Na maana pombe ni kusema kwani nilikuwa nakunywa. Sasa pombe mwisho wa siku kuanzisha na kupaa. Kwa muda mwingine unabebwa. Yaani hizo ndio changamoto za kazi zenyewe, muda mwingine unabebwa. Bwana siku nyingine bwana, unajua bwana pombe sio nzuri bwana. Yaani pombe ione hivi hivi bwana. Pombe bwana, siku moja nilipelekea, kuna mtu alikuja pale maiti akijamalizwa malizwa vizuri nini. Sasa mwanangu kutoka mazingira mwenyewe issue zangu za kazi kila siku pale pale. Kwa hiyo mama mtu wangu, unajua mama mtu wangu mimi akawa kidogo ananiingia huko natokea huko, yani kimforce kwa sababu kutoka shughuli zangu anajua mimi menda maiti, hata mama mtu kunikataa wananikataa. Si unajua zile.
Yaani unaogopa kazi yako.
Wanaogopa kazi yangu.
Wanawake wanajua wewe unadili na maiti tu.
Wanaona kama hadi na maiti mwisho wa siku anaweza atashangana na kula, mwisho wa siku nakula kabisa na kaka nitawaua. Yaani inaonekana kazi yako kutoka na kazi yako mwisho wa siku.
Na ulikuwa ukikutana na mwanamke unamuelezea kabisa kama mimi nafanya kazi mochwari nalinda maiti.
Sasa mama mtu wangu afu yenyewe si kazi bwana, kazi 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 kazi, kumwambia mtu kazi hiyo kwani shida gani bwana? Sema ndio hivyo, wanawake wengi wanakuwa wajinga. Wanaamini kabisa kupitia kazi yako hii ndio inaingiza hela, inaingiza kipato. Wewe cha kufanya zingatia mapenzi na zingatia nini kipato changu.
Wanataka watu wa benki.
Wanataka watu wa benki, wanataka sijui watu wa usalama, sijui watu wa NMB, sijui watu wa wapi. Unaona bwana, lakini kutoka mazingira wanawake wanakugamia usho. Mimi kuelezea kazi yangu, mimi kazi ya maiti basi imekuwa mtatizo. Unaona bwana, mimi nakimbiwa, mimi sitaki sipati mademo.
Hawakutaki kabisa.
Kwa mwisho wa siku kama mimi na kichupa bwana. Kichupa kimenijaa cha kutosha. Yaani kinakwambia ndugu mtangazaji, kichupa, hicho kichupa chake. Si niseme, lita ndani za ndogo, dumu la maji ile kubwa.
Lita.
Nakwambia siku ile naambiwa na siku ile ndio, kwa sababu wewe mtu miezi 6 miezi 7 hujai kushiriki, unafikiri itakuwaje? Lazima hapo kichwa itakuwa sawa, hata ndio maana hata kiakili utakuwa upo sawa.